Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallama Allahu wa baraka ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi uli shurafa, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo nimependa kudokeza kitu, jambo moja kubwa sana na adhimu sana ambalo endapo litafanywa linaweza likaleta natija kubwa sana. Ni tukio ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi nalo na alitambua hivyo. Aliishi nalo vipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaelezewa katika kisa cha sahaba Hudhaifa bunu al-Yamani, kuna majambo makubwa sana Mtume ambayo ameyaonyesha. Na jambo alilolionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aligundua na alipenda kuinua vipaji vya maswahaba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi hivyo. Jambo ajabu sana leo, baadhi ya wana wachuoni, baadhi ya mashehe wameshindwa kuwa karibu na vijana wao, wameshindwa kuwa karibu na wale wafuasi wao kwa kujenga na kuinua vipaji vyao, jambo ambalo linasikitisha sana. Kuna tukio ambalo limenifanya nijitokeze na niseme haya na kuasa baadhi ya mashehe. Nikiwa mjini Dodoma, lipo tukio lililojitokeza mbele yangu nikiona. Tukio hili lilikuwa ni tukio la mwaliko wa iftari katika moja ya kumbi zilizoko hapa Dodoma. Na iftari hii ilikuwa imeandaliwa na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Ni kitendo ambacho kilikusanya watu wengi wa nyadhifa mbalimbali katika serikali. Na tulipofika katika tukio la iftari ile, mmoja kati ya watu waliokuwa waalikwa rasmi alikuwa ni shekhe wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa. Mwenyezi Mungu ampe umri mkubwa, ampe umri mrefu wenye manufaa pia. Kilichonistaajabisha mimi kwake ni jambo moja tu, mpaka leo nikaamua kusema kwa sababu nimelifuatilia na kuchunguza sana kwa tafiti zangu, nikaliona baadhi ya mashehe wengi hawana, na endapo wataishi hivyo watajitengenezea mazingira ya kupendwa sana na watajitengenezea mazingira ya kuwa karibu na wengi. Muqaddimu al-hafla kwa maana ya MC, katika ratiba yake alipotangaza alimtaja shekhe wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa, kuwa yeye ndiye mfunguzi wa hafla ile kwa kutia fatha na kuomba dua rasmi ya ufunguzi. Kilichonistaajabisha kwa shekhe huyu, niliona tabia ya kipekee sana ambayo mashekhe wengi Tanzania hawana. Alipoashiriwa kwa kutajwa kwa jina mbele ya gavana mkuu, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, mbele ya mawaziri, mbele ya manaibu waziri wa bunge na watendaji tofauti tofauti wa serikali na taasisi mbalimbali, hakulifanya jambo lile, na badala yake alimuashiria kijana wake alifanye jambo lile, kitendo ambacho kilinitoa kifikra. Nikajiuliza kwa nini ametajwa yeye, lakini alipotajwa ni sehemu kubwa, sehemu yenye macho ya watu wengi na wakubwa pia, viongozi mbalimbali wa nchi, viongozi mbalimbali wa serikali, lakini hakutaka kujikweza kwenye hilo, akaona ampe nafasi kijana afanye fatha na aombe dua. Kuna fundisho hapa. Lakini baadaye nilimuuliza, kwa nini shekhe umeamua kufanya hivi? Muqaddimu al-hafla alikutaja wewe ufanye hilo, na badala yake wewe ukaamua kumchagua mtu mwingine na wewe ukiwepo. Aliniambia maneno haya, Kaniambia, Sheikh Ramadhani, cha kwanza ninachokitengeneza, ninatengeneza kesho yake kijana huyu. Lakini jambo la pili ninalolitengeneza, ninamtengenezea confidence ya kuweza kuzungumza pahala popote pale, kwani nimegundua kuna kitu ndani ya kijana huyu. Kumbe kuna uwezekano mkubwa wa mashehe kuwatanguliza vijana wao kwa kuandaa badala ya wao kesho watengeneze kesho yao. Jambo hili lilinistaajabisha sana kwa Sheikh Mustafa, shekhe wa mkoa wa Dodoma. Alafu nikafanya taswira ya mashehe wengi sana, wana watu, wana vijana wao. Unalionaje wewe kama shekhe kuwa mbele ya macho ya waziri mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa, kuwa mbele ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania? Unasikiaje furaha yake? Unasikiaje ile hali ya kujisikia na kuona wewe ni mkubwa? Lakini Sheikh Mustafa hakutaka kuonyesha ule ukubwa na hakutaka kuonyesha kwamba yeye kila jambo anapaswa kulitawalia. Ameonyesha inswafu kwamba ana uwezo wa kutoa na kuchagua mwingine ili kumzoesha, lakini kumfanya naye aonekane katika jamii kwa kukuza kipaji chake. Haya ndiyo maisha yalikuwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia kitabu hiki alinitatiza sana Sheikh Mustafa kiasi kana kwamba nikarudi katika uhai wa maswahaba na Mtume Muhammad. Kitabu hiki ni kitabu kinaitwa Min Hayati Sahaba, ambacho kimetungwa na Daktari Abdurrahmani Aftal Basha. Ukija katika kitabu hiki ukatafuta kisa cha sahaba Hudhaifa bunu al-Yamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtunzi wa kitabu hiki anatueleza maneno haya. Nifuatilie vizuri na unisikilize wewe shekhe, kisha uige kumuiga Shekhe Mustafa, shekhe wa mkoa wa Dodoma. Huenda ukafanya vizuri, vijana wako wakawa majasiri, lakini ukawatengenezea kesho yao ambayo baada ya wewe wakafanya vizuri zaidi. Anasema mtunzi wa kitabu hiki, wakanati katika maelezo yake mazuri anasema, wakanati siyasatu rasuli alayhi salatu wassalamu, ilikuwa kanuni ya mpango kazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ukisimamia wapi? Anasema taqumu ala iktishafi mazaya ashabihi. Asili ya mpango kazi wa Mtume alikuwa amesimamia kwenye kufichua na kuweka wazi vile vipaji, yani alikuwa na kanuni ya kugundua vipaji vya maswahaba zake. Wal ifadati min taqatihimul kamina, lakini alikuwa anataka Mtume siku zote kujipatia faida. Wal ifada, na kujipatia faida, min taqatihimul kamina, kupitia nguvu na pawa ya vipaji vyao vilivyofichika, fi dhawatihim, ndani ya maumbile yao. Ujue kila mmoja ana kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye alikuwa anacheza na kugundua vipaji tofauti tofauti vya maswahaba wake. Na hili jambo nahisi Sheikh Mustafa ameishi hapa. Baada ya kusoma visa hivi na kusoma sana tarehe ya Mtume, akajua Mtume aliishi vipi na maswahaba. Hili litamfikisha mbali, na bila shaka tumuombee dua sana. Wadhalika biwadhi rajuli lmunasibi, hilo alilokuwa akilifanya Mtume ni kumuweka mtu. Wadhalika, na jambo hilo alilokuwa akilichunguza Bwana Mtume lilikuwa ni jambo biwadhi rajuli lmunasibi fi lmakani lmunasibi, alipenda kumweka mtu katika pahala husika anapostahili. Na ndipo maana nilipomuuliza Sheikh Mustafa, kwa nini umefanya hivi? Akanambia huyu kijana ana kitu, lakini pia ninahitaji kumpa ujasiri, lakini tatu, nataka kipaji chake kiinuke zaidi ya hapo. Wewe shekhe ambaye una wanafunzi, una waandamizi wako ulionao, unafikiria nini kuiga mwenendo wa Shekhe Mustafa, shekhe wa mkoa wa Dodoma? Mashehe wengi, baadhi ya mashehe wengi ndani ya Tanzania hii hawakubali kuwapa mashehe wasiokuwa na nyadhifa kama za kwao, kuwapa nafasi kwa ajili ya wao pia waonekane Na wao pia wafanye yale ambayo wanaweza kufanya hata kama uwezo wanao. Nafasi hizi mashehe huwa wanazibana kuona wakiwapa nafasi hizi huenda wakajulikana, kuwapa nafasi hizi huenda anayepewa nafasi akawa ni fasaha zaidi kuliko shekhe, au tu kumpa nafasi inaweza ikamfanya shekhe yeye akaporomoka, na yeye anahitaji sifa mbele ya umma. Hizi tabia tuziache na tumuige Shekhe Mustafa ili tuweze kufanikiwa katika uongozi wetu na tujenge taifa zuri, lakini tujenge ujasiri, tuinue vipaji kwa wale tunaowaongoza na tulionao. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.